Habari na wananchi kwa ujumla wake, basi serikali ingetafakari upya kodi hii, hasa kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka bayana kwenye hotuba zake za awali kuwa hapendi kodi za dhuluma. Na kwa maoni yetu sisi ACT Wazalendo, kodi ya majengo ni kielelezo cha kodi ya dhuluma. Kusema kwamba serikali haitaki kodi ya dhuluma na kuzuia tu ukusanyaji wa kodi kwa mtutu wa bunduki na kuzuia ukusanyaji wa vikosi kazi haitoshi. Kuziacha kodi za namna hii ziendelee, maana yake ni kwamba maneno yetu ya kwamba hatutaki kodi ya dhuluma yanabaki kuwa maneno yasiyokuwa na vitendo tosherevu. Kwa hiyo tunasema kodi ya majengo kwa kutumia luku ni wizi wa mchana kweupe wa dola kwa wananchi wake. Sasa baada ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania TRA kutoa taarifa kwa umma juzi tarehe 19 Agosti 21 ya kuanza kwa kodi ya majengo kwa kutumia mfumo wa luku, jana tarehe 20 Agosti 2021 chama chetu kilichukua hatua kwa kumwandikia Kamishna wa Mapato Tanzania kutaka ufafanuzi wa namna TRA itavyohakikisha kuwa wapangaji hawaguswi na kodi hii kwa vile hawamiliki majengo. Na katika barua yetu tuliyoiandika TRA, maswali yetu makubwa mawili tuliotaka majibu kutoka TRA ni kama ifuatavyo. Moja, tulioji ni kwa namna gani TRA imejipanga kuwalinda mamilioni ya wapangaji ambao si wamiliki wa majengo, kwa sababu kodi ya majengo inapaswa kulipwa na wamiliki wa majengo. Kwa namna yoyote ile, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mfumo ambao haumtwishi mzigo mpangaji ambao si wake. Kwa hiyo tuliioji TRA ituambie ni kwa namna gani imejipanga kumlinda mpangaji. Swali letu la pili lilikuwa TRA itakusanyaje kodi ya majengo kwenye nyumba zenye luku zaidi ya moja? Mfumo wetu wa maisha unafahamika. Kwenye majengo mengi tu ambayo yanapangishwa umewekwa utaratibu ambao takriban kila mpangaji anakuwa na luku yake. Sasa kwa utaratibu ambao unaendelea ni kana kwamba kila luku ikichajiwa kutakuwa na kuchaji kodi zaidi ya mara moja, na hii ni kinyume na utaratibu wa ukusanyaji wa kodi. Sasa baada ya hapo, wengi tuliona kesho baadaye, jana baadaye, TRA wakaja na ufafanuzi wao wa kujibu sehemu ya maswali ambayo tumeyauliza. Lakini tunasema ufafanuzi wa TRA bado umeacha maswali mengi bila majibu. Mathalan, tujiulize, kwenye nyumba yenye wapangaji watupu wengi, ni nani atabeba mzigo wa kulipa gharama za kodi ya majengo? Ni luku ya nani itakatwa? Ufafanuzi wa TRA bado umetuacha njia panda juu ya hilo. Lakini la pili, na hapa ni lazima tuseme, TRA inafahamu kutokana na mahusiano yalivyo hapa Tanzania baina ya wenye nyumba na wapangaji, kwa maana ya landlord tenancy relationship, inawaweka wenye nyumba katika hali ya umungu mtu. Kusema kwamba wapangaji wakikatwa kodi hii ikiwa haiwahusu waende kwa mwenye nyumba wamwambie awarejeshe sehemu iliyokatwa ni uongo wa mchana kweupe, kwa sababu wapangaji wengi hawatakuwa na ubavu huo, na ukijaribu kufanya hivyo unajiweka katika mazingira magumu, unaweza kukuta mkataba wako unakuwa terminated na kadhalika. Lakini pia TRA inafahamu kwamba moja ya kilema cha serikali ni bureaucracy. Ni nani huyo atakayekuwa na muda wa kwenda kuhoji 1,000 yake ama kwa mwaka 12,000 yake?
TRA inafahamu kwamba hakuna wenye nyumba wanaoweza kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo serikali inafanya hadaa ya makusudi ili iwaibie Watanzania. Kodi hii, utaratibu huu wa kukata kodi hii, bila shaka ni utaratibu wa dola kufanya unyang'anyi kwa wananchi wake mchana kweupe. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunasema utaratibu huu ukizingatia kauli ya mwanzo ya Rais Samia Suluhu Hassan haukubaliki. Ukisema unapinga kodi za dhuluma, huwezi kukubali utaratibu kama huu unaopendekezwa kwenye kodi za majengo. Hivyo basi, baada ya yote haya, nini mapendekezo yetu? Mapendekezo yetu ni kama ifuatavyo. Mosi, tunapendekeza serikali isitishe mara moja zoezi la ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kutumia mita za luku hadi hapo TRA itakapofanya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa kodi. Sisi kwa maoni yetu tunasema TRA na serikali wamekurupuka. Mwanzo ilibidi wafanye zoezi la utambuzi, wajue kabisa katika kila jengo ni mita gani inayostahili kukatwa, wapate database ya mita ambazo zinastahili kukatwa kwa sababu zinawahusu wenye nyumba. Kuanza kukata kwanza, na wameanza kukata jana, alafu baadaye wakasema wenye nyumba waje waripoti mita hizo. Huo ni wizi wa serikali kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunapendekeza zoezi hili kwanza lisimame ili kutoa nafasi ya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa. Hayo ni mapendekezo yetu ya kwanza. La pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lifanye mapitio kwa maana ya review ya kodi ya majengo kupitia luku, lakini pia na tozo ya miamala ya simu ambayo tumekuwa tukiipigia kelele muda wote, ili kuwaondolea mzigo mzito wa kodi wananchi masikini. Kinachoonekana sasa ni kwamba kila mzigo mzito anatwishwa mwananchi masikini. Tunafahamu kama ambavyo tutasema kwenye hitimisho letu, serikali imechoka, serikali haina hela, serikali inataka kutimiza miradi mizito mizito iliyowekwa bila kufuata utaratibu na kusikiliza maoni ya wananchi. Sasa mzigo wa kuendesha miradi hii wote anatwishwa mwananchi maskini. Angalia kwenye simu yako ukifanya muamala saizi wa kununua luku, ukatwe EWURA, ukatwe VAT, ukatwe hapo hapo, anakuongezea baada ya makato matatu anakuongezea la nne, unakatwa pia nini? Kodi ya majengo, ikuhusu ama isikuhusu. Huu ni unyang'anyi ambao hauruhusiwi kuendelea. Namba tatu, serikali ijibidiishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi badala ya kumtwisha mzigo mzito mwananchi wa kawaida. Mathalan, ACT Wazalendo kupitia ukurasa wa 47 na 48 wa ilani yetu tumeainisha vyanzo mbadala vya kukusanya kodi kuiwezesha serikali kukusanya mapato bila kuumiza wananchi. Serikali isione soni kurejea mawazo haya mazuri. Sisi mara zote tunaongozwa na ukosoaji wenye kujenga kwa maana ya constructive criticism ili kutengeneza mazingira yanayoleta suluhisho. Kwa serikali ijibidiishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi. Namba 4, mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi yaendelee ili uchaguzi utoe wawakilishi wa kweli wa wananchi ambao wasingekubali kupitisha sheria hizi zinazotufukarisha watu. Sisi tunaamini kwamba haya yanayotokea hivi sasa ni malipo tunayoyapata kutokana na kuwa na wawakilishi ambao hawajachaguliwa na wananchi. Kilichotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020 kinafahamika. Walioshinda wakapolwa ushindi, wakapewa wawakilishi wengi ambao hawakushinda. Hivi sasa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wabunge wengi ambao hata mioyoni mwao Wanafahamu kwamba hawakushinda. Hivi sasa katika halmashauri nyingi nchini tunao madiwani wengi wanafahamu mioyoni mwao kwamba hawakushinda. Sasa ukiwa na mwakilishi ambaye anajijua hakushinda, akienda bungeni, kodi kama hizi zikiletwa hawezi kuwa na uchungu wa kuzipinga. Ndiyo maana tozo kupitia miamala ya simu zikapita na wabunge hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono. Ndiyo maana iliposemwa kwamba tulete utaratibu huu wa kukusanya kodi za majengo kwa kupitia luku, wawakilishi hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono bila kujali kwamba watakatwa wenye nyumba pamoja na wapangaji. Hii ni gharama ambayo tunalipa kwa kuwa na wawakilishi ambao hawakutokana na wananchi. Kwa hiyo katika mapendekezo ya muda mrefu tunatoa rai, na tunatoa rai hii tukifahamu kwamba mapambano haya sio ya ACT Wazalendo peke yake, sio ya Chadema peke yake, sio ya wapinzani peke yake, sio ya vyama vya siasa peke yake, ni ya wadau wote wa demokrasia, haki za binadamu na wananchi kwa ujumla wake. Ndio maana tunasema mapambano ya kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni lazima yaendelee, tena yaendelee kwa kasi kubwa zaidi, kwa sababu hatua hizi zote tunazipendekeza ni za muda mfupi tu. Suluhisho la kudumu la hali hii litapatikana kupitia katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Katiba mpya itaweka mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa wananchi wanapatikana kutokana na matakwa ya wananchi. Katiba mpya pia itaweka mfumo wa kuwawajibisha. Wote mnakumbuka kupitia rasimu ya tume ya Warioba uliwekwa mfumo wa kuhakikisha wabunge wakichaguliwa hatuwaachi kwa miaka 5. Kama wanapitisha kodi za dhulma, kama wanapitisha mzigo wa kodi kwa wananchi, rasimu ile iliweka utaratibu wa kuwawajibisha kupitia wananchi. Ndio maana tunasema dawa ya haya yote itapatikana kupitia katiba mpya. Bila katiba mpya tutakuwa na viongozi kama Spika Ndugai, anakwenda na upepo tu. Leo atasema kodi hii itaendelea, tutake tusitake, tozo itaendelea na kodi nyingine zitaendelea. Upepo ukiwa mkali kidogo, anasema bunge litafikiria kidogo, tutafakari, nia ilikuwa njema. Tunakuwa na viongozi vigeugeu kwa sababu hakuna mfumo wa kuwawajibisha. Ndio maana tunasema ni muhimu tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Lakini pia tunalipa rai bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ni lazima lifahamu kile ni chombo cha wananchi. Wanafanya usaliti mkubwa, wanafanya dhambi kubwa kuruhusu tozo za namna hii, kuruhusu utaratibu wa ukusanyaji kodi wa namna hii kupita ndani ya chombo kile kitukufu. Kwa hiyo tunamsihi Mheshimiwa Spika, hili sio jambo la kutafakari, ni jambo ambalo ni lazima bunge lenyewe kama linajijali, kama linajiheshimu, katika vikao vijavyo vya bunge wazuie mambo haya, pafanyiwe review, utaratibu wa kuwachaji wapangaji ukome mara moja, ili kodi ichajiwe kupitia wenye nyumba peke yake. Tozo ya miamala ya simu isimame, tufanye tafakuri mpya, kwa sababu haina maana ndani ya simu kwenye kila muamala unaofanya tayari kuna kodi mbalimbali. Kwa nini kumuongezea tena mwananchi maskini mzigo mwingine wa tozo? Kwa hiyo tunaamini kwamba bunge litajitafakari. Hitimisho. Nitasoma hitimisho letu. ACT Wazalendo tunajua hali ya uchumi wetu ni mbaya sana, na rais amerithi uchumi mbovu. Hilo tunalifahamu. Tunafahamu kwamba pia uchumi wetu umeathirika sana na korona. Lakini tunasema huwezi kutaka kila Mtanzania abebe mzigo wa usimamizi mbovu wa uchumi wa miaka 5, kipindi ambacho nchi yetu ipo vipande vipande kisiasa.
Kwa sasa serikali inahitaji kuwasaidia wananchi kutoka kwenye hali ngumu iliyosababishwa na janga la korona. Huu si wakati wa wananchi kuisaidia serikali kumaliza miradi yake ambayo haikufikiriwa vizuri tangu mwanzo. Tunasema huu ni wakati wa serikali kuwapatia stimulus wananchi. Huu si wakati wa wananchi kuipatia stimulus serikali. Maanake muda wote tumesema kutokana na hali ngumu, serikali inusuru biashara na uchumi. Lakini majibu tunayoyapata, serikali inataka kunusuliwa na wananchi. Hayo ni mambo ambayo hayakubariki. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais, Bunge na kadhalika wenye kuhusika watachukua hatua muhimu. Na sisi muda wote tunawapa nafasi ya kujitathmini. Ndiyo maana tarehe 19 mwezi Mei sisi tulimwandikia barua Mheshimiwa Rais kumuomba kulingana na hali ilivyo katika nchi yetu na jinsi mwenendo unavyokwenda katika duru la siasa, aangazie mambo kadha wa kadha ambayo tumeyasema hapa. Moja, tulimwandikia kwamba haifanyie mageuzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hiyo itapatikana kupitia mchakato wa katiba mpya. Tulimwandikia hivyo mwezi Mei. Tulimwandikia pia tufanye mapitio kwa mchakato shirikishi wa sheria za vyama vya siasa, kwa maana ya sheria ya vyama vya siasa, sheria ya gharama za uchaguzi, ili kuondosha vipengele ambavyo vinajinaisha siasa. Kwa hiyo hii rai tunaoisema tumekuwa tukiirudia mara zote. Tulimwandikia kumtaka azuie tabia ya vyombo vya dola, hasa jeshi la polisi, kuoperate utafikiri nchi hii ipo katika ukoloni. Tulitaka jeshi la polisi liwajibike kwa umma kwa matendo yake, tulimwandikia. Kwa hiyo na leo tunaendeleza rai ile kwa sababu mambo haya tuliyasema na tulikuwa tujasema hapo nyuma. Mheshimiwa Rais alitujibu, lakini sisi tunataka pia majibu kwa vitendo. Mheshimiwa Rais alitujibu sisi tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2021 kwamba haya maoni yetu tuliyoyasema kimaandishi ameyasikia, na kwamba anatoa commitment kwamba serikali yake anayoiongoza inajali misingi ya demokrasia na misingi ya utawala bora, na kwamba haya yataendelea kuzingatiwa. Lakini tunataka haya yazingatiwe kwa vitendo, na wakati wa kuyazingatia ni sasa. Asanteni sana.
Waandishi, karibuni mwenye swali kuhusiana na haya aliyozungumza katibu mkuu.
Mimi na swali labda ni maana yenyewe ya Nipashe.
Naam. Naam.
Kwa muda mrefu vyama vya upinzani kwa maana na wananchi, lakini bwana niingie kwenye vyama vya siasa hususan vya upinzani, huwa mnapigia sana ishu ya upatikanaji wa katiba mpya, kuhakikisha kwamba kila kiongozi endapo kama itapatikana katiba mpya, katiba ndio itakayotoa miongozo kwa watawala na atakayofanya kosa jinsi gani sheria itakavyo mhukumu.
Naam.
Lakini sasa vyama vya siasa au vyama vya upinzani mmekuwa na ule muda kila mtu anadai katiba kwa muda wake, yaani kama mnasikiliziana, je, huyu anaanza likimkuta la kumkuta mwingine anarudi nyuma. Sasa inaonekana kama hamna nguvu ya pamoja kama viongozi wa vyama vya upinzani. Hapo kuna tatizo gani labda katikati kati yenu nyinyi wana siasa?
Kwa jibu moja kwa moja au?
Mwingine, karibu, jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Dani Kavuma, mwandishi wa habari natokea Icon TV. Nataka nifahamu, katibu mkuu umezungumzia kuhusiana na swala la tozo ya miamala hii ya simu sasa hivi, lakini kikubwa ninachokifahamu mimi kwamba nyinyi vyama vya siasa mpo kwa ajili ya wananchi kwa ujumla, kuwatetea wananchi na kuzungumza kwa niaba pia ya wananchi. Nataka nifahamu Mheshimiwa Rais wakati anafanya interview kupitia BBC alizungumza kwamba baada ya uchaguzi, kwa mfano Marekani, watu huwa wanashughulika na masuala mengine ya kimaendeleo zaidi, na ukiona watu kule wanaandamana, mara nyingi unakuta labda Mfano maji yamepanda, bei, labda kitu fulani kimepanda bei. Sasa kwetu sasa hivi kuna sakata hili la miamala sasa hivi, na tunafahamu pia kuna baadhi ya wananchi wengi pia wanalalamika kuhusiana na swala hili la miamala. Nataka nifahamu kwenu, hamdhani sasa kupitia kauli labda ya Mheshimiwa Rais kuna jambo ambalo mnatakiwa sasa kulichukua ili mradi kuonyesha kwamba mnapinga kwa ajili ya wananchi wenu, kuliko hii masuala ya kuzungumza kwenye media alafu hakuna action yoyote ambayo inachukuliwa?
Mwingine? Kama umeisha basi katibu mkuu unaweza kujibu hayo.
Asante sana. Kwanza tuanze la umoja katika kupigania katiba mpya. Mimi ninaamini kwamba kila mapambano yana hatua zake. Jambo la kwanza la msingi ni kuwa na msimamo. Ni jambo linalofurahisha kwamba vyama vingi makini vya upinzani vina msimamo kwamba katiba mpya ni jambo la lazima. Nchi yetu inahitaji katiba mpya. Huo ni mwanzo mzuri sana. Na tunawasikia wengine wanasema kwamba nchi yetu haihitaji katiba mpya hivi sasa. Unawezaje kuwa na tiketi ya chama cha upinzani ukajiita wewe ni mpinzani alafu ukasema kwamba nchi yetu haihitaji katiba mpya? Manake ukisema nchi yetu haihitaji katiba mpya, unamaanisha hautaki tume huru ya uchaguzi, inamaanisha hautaki haki za binadamu, hautaki ustawi wa taifa, kwa sababu sote tunakubaliana ili tuwe na uchaguzi huru na wa haki tunahitaji tume huru ya uchaguzi, na tume tulionayo si huru. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwamba vyama vingi makini vya upinzani vinasema tunahitaji katiba mpya. Hatua ya pili muhimu ya kufuatia ni sasa kuwa na vuguvugu la pamoja la kuelekea kwenye mapambano ya kuhakikisha tunapata katiba mpya. Hilo ni jambo muhimu sana, na mimi ninafurahi. Kwa mfano, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitupa mwaliko vyama, na tumezungumza miongoni mwetu, twende tusiende, na utaona vyama vingi makini vimekuwa na msimamo wa pamoja kwamba si sahihi kwenda kushiriki uzinduzi wa ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na nasema haya ni kama dalili za kwamba wapinzani tunaelekea sasa katika hatua ya pili ya kuwa na mshikamano wa pamoja wa kudai yale ambayo yanatuunganisha. Na mimi ninaamini hatuna namna. Mapambano ya kudai katiba mpya yanatuhitaji sote, tena sio vyama vya siasa peke yake. Tutafanya makosa makubwa sana tukiiweka katiba kuwa jambo la kupiganiwa na wanasiasa peke yake. Itakuwa ni rahisi kusema kwamba wanasiasa wanataka maslahi yao ya kisiasa. Ni jambo ambalo linatuhitaji sote, vyama vya siasa, asasi za kiraia, viongozi wa kidini na wananchi kwa ujumla wake, ikiwemo ninyi vyombo vya habari, kuipigania katiba mpya. Kwa mimi ninaamini kwamba tutakwenda katika hatua hiyo. Uzoefu wa kupigania katiba ya wananchi wakati ule Rais Kikwete alipoanzisha mchakato unatuonyesha hivyo hivyo. Vyama vinakuwa kwanza na misimamo, baadaye mnaunganishwa pamoja, mnakuwa na vuguvugu la pamoja. Mimi ninaamini hilo litatokea, na chama chetu cha ACT Wazalendo kipo tayari kushirikiana na vyama vyote vinavyopigania katiba mpya. Tuko tayari kushirikiana na asasi zote za kiraia, wananchi kwa ujumla wake, kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Lingine ni la ndugu yangu Dan kwamba Mheshimiwa Rais amesema Marekani watu waandamani kufanya mambo ya kisiasa, wanapigania masuala ya maisha ya watu. Kwa heshima na taadhima, naomba kusema kwamba uelewa wangu wa siasa za Marekani na siasa za Magharibi, kwanza hali haipo hivyo. Magharibi ambako tumechukua siasa zetu hizi, siasa zinafanywa wakati wa uchaguzi, siasa zinafanywa baada ya uchaguzi. Wanaofuatilia wanaona aliyekuwa rais wa Marekani Trump mpaka sasa Anafanya public rallies. Kwa hiyo ukweli ni kwamba siasa hazikomi, zinafanywa wakati wa uchaguzi na zinafanywa baada ya uchaguzi. Jambo la msingi, siasa zitafanywa kwa kuzingatia katiba na sheria. Ndio maana sisi tunasema tunataka kufanya mikutano ya ndani, tunataka kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu mambo haya ni haki yetu kwa mujibu wa katiba na sheria. Sasa unaniambia Mheshimiwa Rais amesema watu waandamana kwa ajili ya kupigania mambo ya wananchi. Yote ni mambo ya wananchi. Yote haya ni mambo ya wananchi. Hakuna jambo la wanasiasa. Siasa ni kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Ndio maana leo tunazungumza habari ya tozo hapa. Na nawaambia tusipuuze nafasi ya msukumo wa umma. Tusipuuze upigaji kelele. Uzoefu umetuonesha kelele zikipigwa kwa wingi mitandaoni, kwenye vyombo vya habari, kwenye vikao vya ndani, kwenye mikutano ya hadhara na kwa kupitia maandamano, watawala huwa wanarudi nyuma. Kwa hiyo sisi tunatekeleza wajibu wetu, tunapaza sauti, kwa maana hatutaki utaratibu huu wa kuwachaji kodi wapangaji. Kitachofuata baada ya hapo kitategemea mrejesho wa serikali. Kama serikali ikiendelea kupuuza sauti ya wananchi, wananchi wenyewe wanajua nini la kufanya. Na mimi nasema Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Huwezi kunikata fedha ambazo hazinihusu nikabaki hivyo hivyo. Ipo siku dola italipa gharama ya mambo haya. Kama wanayatamani maandamano ya umma kuhusu mambo haya, yatakuja tu. Yatakuja katika wakati mwafaka, yatakuja tu. Wasiwachukulie for granted wa Tanzania. Asanteni sana. Tumaliza.
Asante Katibu Mkuu.
Haya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.